Napenda kuishukuru benki ya Standard Chartered kwa kuweza kutuandalia mashindano yale, japo hayakuwa rahisi. Tulipambana sana mpaka tukaweza kufanikiwa kuchukua ubingwa huu wa Afrika Mashariki, na sasa tunakwenda kuiwakilisha Afrika Mashariki kule Anfield. Pili, ningependa kuishukuru kampuni ya Azania kwa kutuamini kwa jinsi tunavyoonekana sisi ni vijana wadogo sana, na hata nakumbuka last time tulivyokuwa na hafla kama hii pale Serena, Liverpool legend John Barnes alivyotuona kwa vimo vyetu alikuwa haamini kama sisi tunaweza kufanikiwa kuchukua ubingwa, alitudharau nafikiri. Lakini sisi tukamhakikishia kwamba utafanikiwa, ulichukua ile kombe na tutakutana Anfield, na alituahidi kwamba yeye ndo atakuja, atakuwa coach wetu kule. Tukamwambia basi tutakutana kule.
Maneno mazuri kabisa kutoka kwa team captain hapo, akisema kwamba lengo lao kuanzia mwanzoni lilikuwa ni Anfield. Mambo matatu makubwa waliyofanya ilikuwa ni juhudi. Ahmed is going to be followed by Thomas Bishanga. Thomas Bishanga. Your ticket is there, your hotel accommodation receipt is there, everything is in place. Thank you. Thank you very much. Very proud of Mariam for a job well done. All the documents are there intact. This team is going to stay at the Hilton Hotel in Liverpool. What a dream. Lifetime. And to the team captain who just was here a few minutes ago, Khalid Said Sultan. Give him a big round of applause, ladies and gentlemen. Wanakabidhiwa bendera ya Tanzania, waende wakaipeperushe kule Anfield.
Asante sana. Nashukuru. Oh. Unataka ikae? Yeah.
Wakabidhiwa bendera timu hii ya Azania. Wow.
Captain, nakukabidhi bendera ya taifa, ukaliwakilisha taifa hili kwa ujasiri wote. Sasa hivi tunapokabidhi bendera, tunakabidhi bendera kwa matumaini kwamba unarudi na ushindi. Ile sifa ya kichwa cha mwenda wazimu tuliondokana nayo kabisa, na mimi na uhakika Azania mtafanya makubwa kama ambavyo wenzenu wa Serengeti nao tumewaambia warudishe majibu mazuri na bendera hii. Hongera sana.
Dar es Salaam, Dar es Salaam, Dar es Salaam. Dar Live Mbagala inawaletea Wapo Concert Jumamosi ya tarehe 20 mwezi wa 5 2017 katika uwanja wa taifa wa burudani Dar Live Mbagala. Kiingilio ni shilingi 5,000 tu kuanzia saa 2 usiku na kuendelea. Hawa hapa ndio watakaolishambulia jukwaa wakiongozwa na Nay wa Mitego, The True Boy in the Building, Shilole Shishi Baby, Barnaba Classic, Kala Jeremiah, Dulla Makabila, MC Dalada, Tuna Fish, Mabano Nexus na H Mbizo. Bila kusahau utavunjwa mbavu na mchekeshaji mahiri mkali wao. Kumbuka ni tarehe 20 mwezi wa 5 2017 siku ya Jumamosi kwa kiingilio cha shilingi 5,000 tu. Dar Live Mbagala, tukutane, tukutane.
Kuna mastaa wanajiuza, wapo wapenda habari za udaku kuliko kazi, wapo eti kuna wasanii wanarogana, wapo sijasikia mnasema, wapo.